Watu zamani walikuwa na pupa sana ya ndoa kuzifunga. Siku hizi watu wengi sana wana pupa ya kuvunja zilizokwisha fungwa. Uoaji umekuwa mdogo na uolewaji mdogo, na watu wakishaingia kwenye ndoa mazungumzo yao ni mazungumzo ya kuvunja. Hata wakikosana mashehe, tukiulizwa sasa, mimi naomba unisaidie bwana, mimi naona ndoa hii imenishinda. Nikusaidie ndoa imekushinda? Yani nikusaidie kuivunja? Nisaidie namna gani nikupe nasaha ubaki kwenye ndoa? Kwanza liwe hilo, lakini ndoa imenishinda, nifundishe khulu, nijivue kwenye ndoa. Na kina mama siku hizi ndio wakubwa wa kutaka ndoa kuzivunja, lakini na kina baba nao wamekuwa wakandamizaji, wanapiga. Tangu lini mke akapigwa? Mwanamke tangu lini anapigwa? Hebu tuwe wazuri. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ndugu zangu, Allah aliapia katika Qur'ani usiku na mchana ulivyo, akaapia usiku unavyofunika vilivyokuwa vimeng'azwa na mchana, na akaapia mchana unavyovifunua vilivyokuwa vimefunikwa na usiku. Pana tanbihi hapa kwamba usiku na mchana ni vitu viwili mbalimbali na vinafanya kazi tofauti, lakini pamoja na hayo kuwepo kwa usiku na mchana kunakamilishana, kwa sababu ndio usiku na mchana unatengeneza siku moja. Usiku ni nusu na mchana ni nusu, utengeneze siku. Kwenye kiapo hiki Allah akaongezea mbele akisema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqa dhakara wal untha, na nnaapia yule aliyemuumba mwanamke na mwanamume na namna aliyomuumba mwanamke na mwanamume. Baada ya kutajwa usiku na mchana, pakatajwa mwanamume na mwanamke, naye ukimwangalia mwanamume yuko kivyake na mwanamke yuko kivyake, kama alivyosema Allah, walaisa dhakaru kal untha, wala hakuwa mwanamume ni kama mwanamke, ni wawili tofauti. Lakini hawa wawili wana vitu kweli vya usawa kwao, ila ni usawa ule wa kutengeneza mtu, yani wanashirikiana wote wawili, kama usiku na mchana unavyotengeneza siku, na mwanamume na mwanamke jinsi anavyoweza kumtengeneza mtu. Akiwa peke yake nusu mwanamume na mwanamke ni nusu, wakiwa wawili hawa wametimia mtu kamili. Kwa hiyo vijana, kama hamjaoa bado mko nusu, na kama kuna mzee pia hajaoa ajue ameishi nusu, mpaka awe na mwenzie wawe ni mtu kamili. Na ndivyo baba yetu Adamu alikuwa nusu kwenye pepo, akashindwa kukaa kwa utulivu mpaka akaumbiwa nusu ya pili, akawa mtu kamili, akapewa majukumu yaendelee. Sasa kwenye hili ndugu zangu, huyu mwanamke na mwanamume wakiwa pamoja wanakamilishana kutengeneza mtu. Kwa nini leo huu ukamilisho wa kutengeneza mtu hauna utulivu? Ndoa nyingi zinavurugika haraka sana. Tumeacha mafundisho ya muumba wetu. Hilo ndio jibu. Turudi kwenye mafundisho ya muumba wetu. Na katika jumla ya mafundisho ya muumba wetu nitaeleza kitu kidogo tu hapa kwa kumalizia. Tumesahau sifa za mwanamke alizonazo kwa sababu ya ile fitna iliyojazwa kwa mwanamke, mpaka naye akajisahau yeye ni nani, na si pia tukamnyang'anya sifa yake muhimu hiyo. Mwanamke amejazwa usawa mpaka akaona yuko sawa na wanaume kikamilifu. Na wanaume walipoogopa kwa wataambiwa una mfumo dume, nao kisaikolojia wakafa, wakaona ah, bwana, chochote nitakachokifanya mimi nitaambiwa nina mfumo dume, basi mwache bwana, nakaa kimya tu, atajua mwenyewe. Aya, nyumba inaharibika. Msikilize sifa yake mwanamke aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisema hivi. Kuna bwana mmoja anaitwa Anjasha. Anjasha alikuwa ni mtumishi. Wamo kwenye safari Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine wakisafiri kwa ngamia. Anjasha alikuwa akiwachunga wale ngamia, akienda nao kukagua huku kukagua yule. Sasa ilikuwa ngamia wamepungua spidi ya kutembea, na Anjasha alikuwa ni hodari sana wa kuimba. Anapowaimbia wale ngamia wanapata hamasa, wanaongeza mwendo. Ndio kazi ya wachungaji wanayo hiyo. Anapoimba nyimbo nzuri zinazowahusu wale wanyama, wale wanyama wanaongeza mwendo.
Na wale wanyama siku ile walikuwa wamebeba na wanawake. Kuna vijumba vilivyotengenezwa viko juu ya ngamia vimebeba wanawake. Anjasha nyimbo yake ilipokolea ikawa imekuwa tamu sana kwa ngamia. Ngamia wakashika kasi, ikawa ni ile tembea ile, vile vijumba vimekuwa havina utulivu, viko hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Anjasha, urfuq ya Anjasha waihaka bilqawarir, hebu tulia kidogo Anjasha, kuwa makini, umebeba glasi kule, umebeba vioo, umebeba vyombo vya kuvunjika pale. Yaani wale waliomo ndani ya vijumba ni vyombo vya kuvunjika, wapeleke taratibu hawangamia, usivunje zile glasi zetu kule, vile vioo vyetu usivivunje. Sifa hiyo imesahuliwa leo. Tumesahau kama wanawake hawa ni vyombo vya kuvunjika, na wao wenyewe wamejisahau kama ni vyombo vya kuvunjika. Usawa waliojazwa, wamekuwa wanataka kupambana tu, na mwanamume huwa hataki kushindwa. Mwanamke maumbile yake akimtaka mwanamume amfanyie kitu mwepesi sana, anaweza akamzugazuga akamzugazuga mpaka mwanamume atafanya, lakini siku akimjia, mimi nataka kitu fulani leo, basi akishasema kwa lugha, nimesema lazima kipatikane, basi ajue siku hiyo akipatikana. Mwanamume hataki kushindwa, lakini angekuja kwa lugha fulani ile ya kumzuga aliyoizoea, atafanya tu. Mwanamume hana ujanja. Mbona hatuna ujanja kwa wanawake? Kwa nini hatuna ujanja? Sijui kwa nini, hamjui ni kwa nini, au nawakumbusha. Kwa sababu wanaume walipoumbwa, wanawake walipoumbwa, wanaume walikuwa wamelala. Baba yetu Adamu wakati anaumbiwa mkewe, baba alikuwa amelala, akaumbwa mwenzie, kwa hiyo hakuona mambo mengi wakati anaumbwa. Sasa huyu kiumbe huyu alipoumbwa, sisi tumelala, huyu lazima sisi atuzidi vile vile, atubakishe tumelala ili maisha yaende. Ukitaka kila kitu ukitolee macho kabisa, nyumba inaharibika. Lakini ukikubali baadhi ya mambo mwanamke akwambie, hata ukiona sio sio, wewe ukubali kulala, nyumba itakaa vizuri.